Yaani Simba tuna maadui wengi. Tuna maadui wengi nje ya uwanja. Kwa hiyo Yanga walipomuona Manara yupo, walianza kutumia Haji Manara kama kirusi kuweza kupata habari za klabu zinavuja. Mwisho wa siku Hans Poppe na Babla walipokuwepo madarakani wakagundua, wakamtoa Manara. Baada ya kumtoa Manara, sasa Yanga wakajua Mzee Mangungu bado yupo. Wakaanza kumtumia Mzee Mangungu kwenye mambo yao. Mwisho wa siku siri za klabu nakuta zinavuja. Usajili wa kina Pacome, Yao Kouassi, akina Aziz Ki wa Max Nzengeli na kadhalika, ni wachezaji ambao walikuwa waje Simba. Lakini siri zinavuja, unakuta Yanga wanaongezea kahela kidogo tu wanawachukua, lakini scouting ilikuwa ni Simba. Sasa watu kama hao ambao ni virusi ndani ya klabu, msimu unapoenda kuanza, tunapofika mwisho waweze kujiuzuru. Na hili swala ikiwezekana hata serikali itusaidie, kwa sababu mashabiki wa Simba wengi tumeshanungunika, tumeshakasirika, tumeshaongea sana. Mzee Mangungu msimu unapofika mwisho aandike barua au taarifa kwa umma itoke, ajiuzuru, atuachie timu yetu. Na kikatiba inabidi walioko kwenye bodi pale, watoke wawili kama Shabaraka, anaweza akashikilia hata mwenyekiti wa klabu kwa muda tu, kwa muda wa siku 90 kikatiba, kwa kanuni zilizopo. Maana baada ya siku 90 anatafanya uchaguzi, anaingia kiongozi mwingine madarakani kama mwenyekiti. Kama haiwezekani, katiba iko huru. Wanachama wakishafika 1000 wakae kikao, wanapiga kura ya kutokuwa na imani na mwenyekiti, kwa sababu mashabiki hawana imani naye. Ndani ya klabu viongozi kwa viongozi wao wenyewe hawaelewani, hawana imani naye. Lakini pia katiba inamnyima mandate ya kufanya chochote kama mwenyekiti.
Kivipi hawana imani naye viongozi wenzake, na wakati hao viongozi ambao mnazungumzia kwamba hawana imani na mwenyekiti wa klabu nao hawana wanachokizungumza. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hata kwa mwekezaji, hata viongozi wa juu wa Simba hawatoi kauli hiyo ya kuonesha kwamba wanamkataa na wao, kama ambavyo nyinyi mashabiki mnasema kwamba hamumtaki mtu fulani. Viongozi wanaonekana kama kujificha ficha, hawaonyeshi kwamba tatizo Simba ni vipi, liko wapi.
Taarifa nilizonazo mimi kutoka ndani ya klabu ni kwamba hawataki kuja direct kwetu sisi viongozi kutuambia bwana tumefeli au hatuelewani au Mangungu hatumtaki, lakini wao wenyewe kwa wenyewe wanayasema, wanatuambia. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, kama Mangungu hashirikishwi chochote, kwa mfano tunaona tunaenda kwenye usajili,
Nataka useme kwamba hakuna, hashirikishi chochote.
hashirikishwi chochote, na ndio maombi yetu, yaani yeye na wale ambao ni na genge lake lote na hata Traigeni umo umo, wote wasihusishwe chochote, hata usajili unaofanyika kwa ajili ya msimu mpya unaokuja 2024-25, kwa maana usajili zao zimekuwa za wachezaji ambao hawaeleweki viwango vyao. Kwa misimu mitatu mfululizo wasajili wachezaji zaidi ya 50 walioingia kwenye mfumo wa Simba hawafiki wachezaji 10. Wanaondoka, wanavunjia mikataba. Unaona kabisa huyu mchezaji kama Sadogo hawezi kumzidi nani Baraka Majogoro. Ni wachezaji ambao hapa hapa Tanzania wapo. Sasa wanaenda kuchukua tena mchezaji ambaye hana kiwango, bado mnavunjia mikataba kwa kulipa pesa nyingi. Ndio maana naona kwamba ni virusi hao wanatumia pesa vibaya, wanasajili wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea Simba. Kwa hao sasa wasihusishwe chochote. Simba waajiri scouting wapya, washirikiane na baadhi ya watu ambao walishafanya kazi Simba, washavuja jasho kwa ajili ya Simba, wanaelewa Simba na wanahitaji maslahi mapana ya maendeleo ya Simba, waweze kusajili wachezaji wengine kutoka Afrika Magharibi, kutoka Kongo wakitaka, kutoka Uganda, hata hapa Afrika Mashariki, hata hapa Tanzania kuna wachezaji wazuri sana. Watuletee ili tuione Simba ile tulioizoea ikicheza mpira wa mashindano, kwa sababu uwezo wa hawa kuwepo kwenye madaraka. Mimi niliwakataa muda mrefu, tena baada ya uchaguzi tu niliwakataa. Nilimkataa Mangungu, mashabiki wengi hawakunielewa Simba, lakini niliwakataa moja kwa moja kwamba Mangungu uchaguzi huu hatuendi popote, na ndio hiyo kilipelekea mashabiki kupasuka. Unakuta washabiki wengine walikuwa wanawatukana washabiki wenzao wa Simba. Unaona, kwa mashabiki ambao wako upande wa viongozi, kuna mashabiki ambao wako upande wao wao kama wao, lakini mwisho wa siku wale waliokuwa upande wa viongozi wameanza kurudi kwenye mfumo sasa. Unaona, wanaanza kulalamika. Nimeona Dr. Mohamed kalalamika juu ya uongozi uliopo, na yeye amekuwa akisafiri na timu mara kwa mara mikoani na wapi na wapi. Mtu ambaye anaweza kusafiri na timu, yuko na timu kila mahali. Msimu mzima amenunua jezi zaidi ya 18. Unaona, anaishangilia timu yake, analipa nauli, anahangaika kwa ajili ya timu yake. Sasa kwa nini ana haki ya kulalamika? Mimi mwenyewe nina haki ya kulalamika. Nimeangalia mechi zote, nanunua jezi.
Msimu huu nimenunua jezi 10, unaona? Za kwangu, za wanandugu, unaona? Sasa na haki ya kulalamika, mechi naangalia, timu inafanya vibaya, lakini viongozi hawatoki kuja na final say kwamba jamani tumekwama. Wanakaa kimya, timu ikifanya vizuri kimya, ikifanya vibaya kimya, wanaiacha, hawasafiri na timu. Leo hii timu imeenda Arusha, tuna mechi. Unaona? Lakini timu imeenda Ahmed Ally peke yake, viongozi wote hawajaenda. Unaona? Kwa hiyo ndio maana unaona sasa mashabiki kupasuka inakuwaje? Kuna ambao wanawatetea viongozi, kuna ambao hawawatetei. Na wale waliokuwa wanawatetea na wenyewe wameanza kulalamika. KMZ Wanda alalamika, Mzaramo kalalamika, Dr. Mohamed kalalamika, mimi nimelalamika na wengine pia wanazidi kulalamika. Sababu wanasema ukweli kwamba shida la Simba ni management mbovu, wabunge wamelalamika, unaona? Lakini kuna mashabiki ambao wao wapo tu, timu ikifanya mabaya, ikifanya vibaya hawalaumu chochote.
Juzi tulimuona picha ya CEO Imani Kajura wa Simba. Amepiga picha bungeni akiwa na waziri mkuu pamoja na mbunge wa Soni Shangazi. Watu wakazungumza kwamba, akaandika pale kwamba mambo mazuri yanakuja Simba. Watu walivyoviona waziri mkuu pamoja na mzee Shangazi pale wakajua kweli, kwa sababu wale wanajulikana pia ni wana Simba. Mambo mazuri yapi hayo ambayo yanahusiana na viongozi wakubwa wa serikali?
Mambo mazuri yanakuja ni neno kwanza limeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi katika Biblia. Kwa mantiki hiyo ni mambo mazuri yanakuja na kila mtu anapewa matumaini. Lakini kwa wana Simba tulipofikia tunahitaji kuona kwa macho. Sasa walipotuambia nani akija Baba Kasari bwawa la Mtera litajaa maji, ni kweli lilijaa, lakini uwanjani maji gani yalijaa? Unaona? Kwa hiyo tuone kwa macho. Hao mambo mazuri yanayokuja tuyaone kwa macho, kwa sababu kila msimu wanatuambia mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Kila msimu mambo mazuri yanakuja, alafu nakuja kuja kutokea ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nasubiri nione wachezaji waliowapendekeza kutoka huko nani North labda huko Mauritius, kutoka nani Angola kama kina Mabululu, kutoka Uganda kama yule beki kadhalika. Kama watakuja wachezaji ambao wako kwa umri wa miaka 24, 25, 23 kushuka, ambao tunajua hii ni age, ni umri wa ushindani kwa ajili ya ligi kuu bara pamoja na klabu bingwa Afrika. Hapo ndio utajua kwamba viongozi wafanyaje, wamesajili, kwa sababu timu ikiwa nzuri inapambana uwanjani, mimi sitalalamika, nitajua matatizo ni ya kocha kama tutafungwa, na kufungwa kupo, kushinda kupo, kusare kupo. Lakini kama timu inaanza kudorora kwanza mechi ya kwanza msimu unaanza mpaka unaisha, viongozi hawaongei chochote, hapo nina haki ya kulalamika. Na hapo mambo mazuri ndio nitajua yapo au hayapo. Unajua kusajili sio shida pia. Cha kwanza unaposajili kuna makubaliano ya kulipa signing fee. Mtalipa labda kwa installment, na duniani kote huwa hawatoi hela zote. Kama namlipa kwa installment basi malizia signing fee za wachezaji vizuri, wasiwe na manunguniko kama yale ya kina Moses Phiri. Lipa posho za wachezaji kwa wakati. Lipa mishahara ya wachezaji kwa wakati. Kama Simba inavyolipa mishahara mizuri tunajua. Mafao yao yapate vizuri ili wasishawishike kuwa na migomo baridi kambini, manunguniko na kushawishika kwenda timu zingine. Hapo ndo mambo mazuri yanakuwepo. Unajua timu ya mpira wa miguu ni nguzo tatu tu. Kuna management, kuna benchi la ufundi, kuna wachezaji. Sasa unaposikia mpaka wabunge wanalalamika, mashabiki wanalalamika kuhusu management, kama management haipo, imeshapasuka, ina maana timu nzima na benchi la ufundi linapasuka. Tunaona benchi kakaondoka, wachezaji sasa hivi haieleweki, mwenye injury yuko wapi, sijui Kibu Denis yuko wapi, Chama sijui yuko wapi, sijui ana likizo, sijui hawana likizo, hani havieleweki. Hata kama Chama amefungiwa mechi tatu, haijulikani ameshakuja hajaja, Kibu Denis haeleweki, wengine wanacheza, wengine hawachezi, Baba Kasari hatumuoni kabisa. Kwa mantikio kati ya hizo nguzo tatu zinazojenga timu, moja ikipasuka basi hamna timu. Na ndio maana unaona Mo kafaje karudi. Na kama Mo anarudi na ile ya mambo mazuri anakuja ya picha kuiona waziri mkuu Kajuna na mbunge Rashidi Shangazi, maana yake nini? Mo kaambiwa fanye nini? Aweke pesa, asimamie mwenyewe usajili. Na kama anasimamia yeye mwenyewe usajili, basi signing fee, mishahara na posho.
Itakuwa kaambiwa na nani? Na waziri mkuu?
Oho, sasa si vikao vinafanyika? Viwe vya siri siri, visiwe vya siri siri, viwe vya wazi wazi.
Kwa bwana simamia mwenyewe sasa.
Simamia mwenyewe ili tuone, kwa sababu wengi walimlaumu Babla, Babla anabana hela. Sasa kama anabana hela, wenyewe usajili wao ulikuwaje? Sababu usajili wa dada Babla tuliuona, wachezaji walicheza mpira, unaona, na alikuwa anafuatilia anaenda uwanjani, lakini sasa hivi anavyosajili tena again uwanjani haendi, afuatilii chochote. Unaona?
Ndio hapo tunapolalamika sisi mashabiki sasa, na ndio wanalalamika hata viongozi wengine wanaokaa vikao huko. Wewe umesajili, haufuatilii chochote, uwanjani huendi. Unaona sasa wamesajili nini? Na training za FIFA wamepewa namna ya kuongoza timu, wameenda. Kashaenda huko akapita huku na huku kasajili, kashapiga mlungula shwa kwa heri. Unaona? Na ndio maana nasema kama mazuri yanakuja, ina maana hata management inaenda kuja mpya, wachezaji wanaenda kubadilishwa, wachezaji labda kuanzia 7 mpaka 9 wanaenda kuja wapya, na benchi la ufundi inaenda kuja jipya, ili mashabiki tuende kurudi kwenye ile mudi yetu ya furaha, tuwe kitu kimoja, tuzidi kuishangilia timu yetu na kusupport timu yetu na kusonga mbele.